Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Shalom mpenzi msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu popote pale ulipo, na tumai umri wa afya na uko chonjo redio yako kwa ajili ya kuendelea kusikiliza matangazo yetu. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kuweza kufuata uchambuzi wa habari zetu siku ya leo ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu toka eneo mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kimataifa. Naitwa Safari Almasi, mchambuzi wako wa leo, nasaidiwa mitamboni naye Merci Mbelechi. Kwa moyo mkunjufu na kualika uweze kunitegea sikio mwanzo hadi mwisho, na sema karibu. Msikilizaji wangu, uchambuzi wa habari kabla unakuwa unapata fursa kuweza kufuata habari muhimu ambako za leo, na mkaribisha Sudi wa Sudi Valente. Huwa gani?
Na mshukuru Mwenyezi Mungu niko mwili wa afya mwenzangu Safari Almasi Lemetinwari.
Na labda kuna kipi ambacho umeandalia wasikilizaji katika zile ambazo ziligonga mwamba?
Ndiyo, katika habari zilizogonga mwamba kwa siku ya leo tuzianzie na hapa katika mji wa Baraka na taarifa inayosema kuwa mama mmoja aliyejulikana kwa jina la Faila Tosambe wa miaka 80 pamoja na mjukuu wake wa miaka 8 wameuawa kwa kupigwa risasi usiku wa Jumatatu ya tariki 6 Oktoba mwaka 2025 katika kata la Kakomba manispaa ya Katanga mjini Baraka. Kwa jambo hilo, uongozi wa kata hilo umelaani kwa hali ya juu kitendo hicho. Lakini pia habari zetu za siku ya leo zitaweza kujielekeza huko katika mji wa Uvira ambako swala la kusaini mkataba wa makubaliano ili kuruhusu jeshi la Rwanda kuingiza majeshi yake kwa ajili ya kusaka waasi wa FDLR haliwezi kubalika na hata Mkongomani. Ndivyo amesema hayo Andre Bya Dunia Mashaka, moja kati ya wanaharakati wa kisiasa katika jimbo ile la Kivu ya Kusini, huku kwamba mtu mmoja na vifaa vingi kuporwa. Hayo ndiyo matokeo ya kitendo cha wizi wa kutumia silaha ulioendeshwa usiku wa kucha siku ya kwanza ya wiki tunayo ndani ya kata la Panzi mjini Bukavu. Kwa jambo hilo, mashirika ya kiraia yamekemea kwa hali ya juu kitendo hicho.
Asante Sudi wa Sudi Valente kwa usomaji wa habari yako muhimu. Msikilizaji wangu, tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia na paka katika mji wa Baraka. Muungano wa kamati wa Zawadariste mjini Baraka umeomba kwa wanamemba wao kutokufanya kazi za uchukuzi katika soko ya Mwemezi kuanzia Jumatano ya tariki 8 Oktoba 2025. Hivyo ni kutokana na vitendo vya unyanyasaji vinavyofanywa na wazalendo na polisi wa maji dhidi yao. Akizungumza na redio yako, Bwana Modeste Mutambala Shabani, mmoja kati ya viongozi wa Wadariste, amesema kuwa wamechukua hatua hiyo ili kuonyesha mafadhaiko yao, huku upande mwingine akiomba kwa wakuu viongozi kuingilia kati swala hilo.
Sisi tuko hapa juu ya kusaidia wateja pamoja na mizigo yao, kwa sababu kazi yetu ni kutosha mizigo ndani ya nyumba wala ndani ya parsele ya mtu, tunapeleka mzigo huyu kwenye soko, na wakati alipolema tena unamrudisha. Lakini changamoto yenyewe tunakutanana nayo ndani ya soko ya Mwemezi, wa polisi lakini ndio walianzaka hiyo kitendo ya kuzuia makinga ndani ya soko ya Mwemezi mpaka ziwe zinalipa. Na ukikuta wakati mtu iko nazuia ile kinga, je, unajiuliza hii poa luru yenye nabebea mteja nikiacha nje ya soko, huyu mteja atakuwa na nguvu ya kunyangula hiyo mzigo? Inabidi mimi niingize ile mzigo mpaka pale kwenye anatereka, nikiishusha nashikiwa kwenye baskeli na ile baskeli itatoka pale mpaka ilipiwe. Tulijaribu kuangalia gisi tunaweza kutengeneza hiyo mambo, lakini haikupataka mwangaza. Siku ya posho hiyo Juma ambayo iliyoisha, wandugu wetu wazalendo nao wakiona kinga inaingia ndani ya soko, sirtu ngambo ya watu ya makala, ndo kwenye wanaweka pozisio yao ni kukamata zile kinga na kuzitia fasi moja. Kila kinga inaanza kuwa taxe mu 20,000 30,000. Na ndo sisi tunaona pana, hatuko hapa juu ya kubebana na vitengo ya serikali au wandugu wetu wazalendo, lakini sisi tunaambia meri ya Baraka ikamate mizangari ya kuangalia ile position ili waikale chini watengeneze.
Kwa sababu bila hiyo hakuna mwafaka, na sisi tunafia wateja wetu huruma pamoja na wadaristi. Kwa hiyo ya kuonyesha pale ni kusema kwamba kesho siku ya tatu hadi siku ya posho, dariste yoyote ule atakayeonekana anapeleka mzigo ndani ya soko ya Mwemezi wala kutosha nyumbani kupeleka soko ya Mwemezi wala kutosha soko ya Mwemezi kuja nyumbani, atashikwa na uinspektere wa wadariste. Shika vema, yeyote ule mwenye anapata hii habari ajulishe mwingine, aseme kosa yetu ni kusema kwamba ambutiaje ya soko ishakuwa ya kidogo kupitia maji, na kama soko ishakuwa ya kidogo kupitia maji, ambutiaje ya zile kinga inaweza sababisha kuumiza watu. Sasa na ndo pale sisi tunachanganikiwa, kama ni kuelewana, kama tuwe tunaacha mizigo nje ya kamba ya motari wala nafasi ile ya watu wa makundi wanakuwaka wanatereka sawa, lakini wenye tunaonea huruma ni wateja.
Hivi sasa tujielekeze huko Kakomba, manispa ya Katanga, ambako mama mmoja aliyejulikana kwa jina la Faila Tosambe wa miaka 80 pamoja na mjukuu wake wa miaka 8 wameuawa kwa kupigwa risasi usiku wa Jumatatu ya tariki 6 Oktoba 2025 katika kata la Kakomba, manispa ya Katanga, mjini Baraka. Kwa jambo hilo, uongozi wa kata hilo umelaani kwa hali ya juu kitendo hicho. Katika mazungumzo na redio yako, Bwana Mwangazi ya Pota, mtoto wa marehemu, amesema kuwa ilikuwa mida ya saa 1 usiku ndipo watu wenye kushikilia silaha waliwasili nyumbani kwake na kumfyatulia mamaye pamoja na mtoto wake risasi na kufariki papo hapo.
Kwa jana na ma 18h passé, sijui ka ilikuwa ishafika 19h, nikatoka hapa kunyumba kutembelea papa moya quelque part pale. Nilikuwa siyafanya hata 2 minutes, ule papa ananipatia kiti, tukasikia mabale huku, kusikia mabale, nikaambia ule papa ki zile bala zikulia bien. Sikia kwanza zile mbili, pakapika zingine najua zilikuwa kama 8 hivi. Kakuya kukutapa watu wanalia, kuingia mnyumba, mama ishakufa. Mtoto walikuwa wanafikiria labda angali mzima, wakataka wampeleke sijui wapi kwa hospitali ya wapi kama Katanga, lakini haikufika 5 minutes wakarudia mtoto ishakufa naye, mtoto wa miaka 8. Bibi yangu na wengine watoto walikuwa hapa. Yaani mbele ya kwanza kupiga, walifanya kupiga vile, walianza kwanza kutimua, kupiga kama mbili ya kutimua kwanza watu, wakatimuka wale watoto. Wale wenye walikuwa sasa wanabakia ndani ya nyumba walikuwa kwenye kitanda, wajua walikuwa tayari wamekwisha lala, wakawaua wote wawili. Wengine walikuwa bado angali nje, ndio alikuwa analala mule na wajukuu wake wote. Mwenye alifariki naye ni mjukuu miaka 8 ni anere. Na wa serikali wazalendo walikuwa hapa, walikuwa wamevalia uniforme. Mmoja tu ndio alikuwa anavalia kama ndio vareze, wengine walikuwa na uniforme za kijeshi, ndio walikuwa na silaha.
Mwishowe, Bwana Dunia Monjwa, kiongozi makamu wa kata hilo, ameomba kwa vitengo vya usalama kuweka kambi ya askari eneo hilo kwa ajili ya kufanya doria.
Kwetu hakuna askari jeshi wa serikali au polisi, hakuna wazalendo, lakini wazalendo wiko maeneo ya Mwandiga tatu na maeneo ya Mukangi, lakini hapa kwetu Kakomba kabisa hakuna. Mwa hii majuma ni mbili huku mzee wetu hapo kandakanda, na yeye hii kitendo walifanyia mwi juma yenyewe napita, na hii ingine ndio kitendo ya pili muhimu ngini yetu akakomba. Naomba serikali izidishe usalama mwingine yetu juu makaa yetu inazidi, waongeze usalama, batutilia taimu ya kaa humu juu ya kulinda raia pamoja na mali yake. Sisi hatuwezi jua kabisa juu tuku tunaona labda ni kukosa upendo, ni kukosa upendo juu ukiangalia muhimu ngini yetu muhii grupema yetu kuko una yani kuna bakapita wawili, utakuta Kimanga kuko kapita na mwingine Kakomba ni vile vile, Kimanga ni vile vile, Mukangi ni vile vile, mpaka hadi Katanga. Ile ni kukosa upendo.
Meya kwa muda wa muji wa Baraka Bi Mari Mukanja kumradhi, amepokea kwa masikitiko makubwa kitendo cha kutekwa kwake Bwana Wenga Watuta, chef de division wa muji wa Baraka, ambaye alipelekwa pasipojulikana Jumanne hii ya tarehe 7 Oktoba 2025. Akiwa kwenye vipaza sauti vya redio yako, Bi Mari Mukanja Swaz, meya kwa muda wa muji wa Baraka, amesema kuwa ni jambo la kusikitisha kuona kiongozi kama yeye kutekwa ndani ya ofisi yake, kitu ambacho hakistahili kabisa.
Antuka shie tulishangala sana na tuliregretter. Ni mstuko yenye tunapata Shie mairie kama leo autorité saa ule chef de division kukia kamatiwa na batu wasiojulikana, antuka ile kitu ilitushangaza sana, na mi answa mi peke ilinishitula. Nilikuwa ndani ya bureau, nifaa kusikia ile habari, nilitoka mbio mu bureau kuta balishaenda. Basi pale pale nikaita conseil sécurité, ikafika mule tukajadiliana na maenquête ikaanza fanyiwa. Mpaka saa hivi dossier kwa en cours, tuko tunafanya maenquête tuyo kwenye mwenzetu iko.
Na labda kwa wale ambao walikutaniwa ndani ya ofisi naye, walisema ni wanani na walikuwa wanavaaje ndio walikuja kumchukua?
Wale tuliwauliza wakasema ni wasoda, ni wasoda tu. Tukawaambia eske mulibauliza, walibambia banamubeba wapi? Bakasema se balituambia ule mtu mwe tunabeba atajua kwenye tunamubeba. Ndio wale watu walituambia. Antuka ile tuna regretter nayo sana sana, tena hatuwezi jua tatizo ni nini. Kenye ndeza omba baraia antuka tusaidiane kwa kufanya kazi jo. Mimi naona mwingine yetu nataribika kemee hii hewa iko nataka kujitokeza kwa hii mji wetu wa Baraka, inahuzunisha na inatisha sana. Hali ya usalama huko kwetu iko ndogo sana, na tulishafaa vikao na hivi sikia ile tafanya ingine kikao ya conseil sécurité, bakapita yote kuanzia Katanga mpaka Kandali vile yote. Donc tunaita bote, tunaalika bote jeudi ya kukamata suluhisho na kutafuta amani.
Upande wake Orfe Kamengele Amonea, kiongozi wa shirika la CJOP mjini Baraka na tarafani Fizi, ameomba raia kuachana na ukabila, huku akivitaka vitengo vya usalama kufuatilia kwa ukaribu swala hilo la utekaji ili muhanga achiwe huru haraka iwezekanavyo.
Huku barabarani raia wa moja wanasema kwamba hawataki, ye ni Murega, hawezi kuongoza jiji la Baraka. Na kupitia hizo kauli ambazo tunazisikia kila mara barabarani, ndio maana ninakuja kupanda hapa kwenye runinga ya RCK kuyamakia na kukemea ile hali ya ukabila, ya tribalisme, kwa sababu inaweza kuharibu jiji letu la Baraka. Baraka ni mji ambao unakuwa na makabila mengi sana. Walio wengi ambao wanatumika humu si Wabembe tu, si Wafuliru tu, lakini kunakuwa mchanganyiko wa makabila. Nitatoa mfano. Uvira, anayekuwa administrateur wa territoire ya Uvira ni Mubembe, Mheshimiwa Mabiswa. Anayekuwa maire de la ville Bukavu kwa wakati mmoja alikuwa Bilobi Meshak, na alikuwa maire de la ville Kubamushi. Makamu wake kwa wakati mwingine wa meya ya Bukavu alikuwaka mzaliwa wa huku kwa Munene, alikuwa Germain Balebwa, alikuwa maire adjoint katika jiji la Bukavu. Na jiji la Bukavu population majoritaire ni Washi, lakini walimiliki kule. Hata hapa tarafani Fizi, administrateur wa territoire ya Fizi sio Mubembe wala sio Mfuliru wala sio Mzoba, ni mtu ambaye anatoka katika ingine province, lakini anaongoza tarafa la Fizi. Na hile ndio uzuri wa nchi ya Kongo, ya kwamba watu wote, kila mkongomani atumike pale ambapo serikali inamtia. Lakini ile kuingia katika hali ya ukabila, kwa sababu huyu ni Murega hapashi kuwa mmea kwa muda katika jiji la Baraka, tunakemea kabisa. Kwa vyombo vya usalama tungehitaji kusema kwamba wafuatilie hili swala, kwa sababu wakati agent de l'etat anakuja kutekwa kwenye ofisi yake mchana kutwa kifulia, sasa sisi raia ambao hatuna kitu, hatujulikani, itakuwa ni shida kubwa sana. Kumbe vitengo vya usalama vitumike kazi yake ipasavyo. CDI anakuwa enlevé agent baba kwanza, makamu miaka yake inaenda kabisa, hatujui ni mkondisio gani watamuweka, labda kupitia baridi ambayo atapitia, fimbo sijui kama atapigwa, zinaweza kumfanya mzee wa watu akapoteza maisha, na ile itakuwa ni doa mbaya kwa jiji la Baraka kusema kwamba mtu akuwe enlevé kwa sababu ya madaraka. Viongozi waache kupigania madaraka, watetee kwanza usalama wa raia.
Msikilizaji, tayari kipenga kimelia na hivi namuona Omar Makelele Ozil akiwa na namba yake 14 mgongoni na pepea barabara. Karibu Omar.
Asante sana Safara Limasidilwe, kama kawaida ulivyosema ni Victor Gyökeres, namba yake ndiyo inapepea barabara mgongoni leo nikiwa katika viwanja vya Radio Kivu. Tuanzie na habari za hapa katika bara la Afrika ni kwamba wiki ya 9 ya michuano ya kuwania kombe la dunia katika bara la Afrika itaweza kutimua vumbi mchana wa siku ya tatu ya wiki tunayo, ambako mechi takriban 4 zitaweza kupigwa majira ya saa 9 kamili, ambako Ethiopia watawakaribisha timu ya Guinea Bissau na Eswatini watakuwa vikali dhidi ya Angola. Libya watawakaribisha Cape Verde na El Maurice Watakuwa vikali dhidi ya Cameroon. Majira ya saa 12 mechi takriban tano zitapigwa. Djibouti watakaribisha Egypt na Sierra Leone watakuwa dhidi ya Burkina Faso. Republic Centrafricaine watawakaribisha timu ya taifa ya Ghana na Chad watakuwa dhidi ya Mali. Komoro watawakaribisha Madagascar na saa 3 za usiku Niger watawakaribisha Congo Brazzaville na Tanzania watakuwa vikali dhidi ya Zambia. Na katika habari zingine tu za hapa katika bara la Afrika ni kwamba klabu ya Yanga Africans hapo nchini Tanzania imeamua kurudi KMC Complex kutumia kama uwanja wao wa nyumbani kwa mechi za nyumbani za ligi kuu hapo nchini Tanzania baada ya uwanja wa taifa Tanzania Benjamin Mkapa kupunguziwa matumizi ili kulinda na kuwacha ukiwa bora katika michuano itakayofuata ya michuano ya mataifa. Na vile vile klabu tu ya Yanga Africans inatarajia kumfuta kazi kocha mkuu wao Romain Folz kufuatia uongozi wa klabu hiyo kutokuridhishwa na falsafa za kocha huyo. Taarifa zinaeleza kuwa aliyewahi kuwa kocha mkuu wa zamani wa klabu ya Yanga Africans ndiye ambaye atakuja kuchukua mikoba ya Romain Folz. Taarifa za kufutwa kazi kwa kocha huyo Romain zitaweza kutangazwa muda wowote na klabu ya Yanga Africans. Na vile vile kule katika bara la Ulaya klabu ya FC Barcelona wapo tayari kumwondoa kwenye kikosi chao nahodha wao Ronald Araujo msimu utakaomalizika, lakini dau la mchezaji huyo, timu yote ambayo itahitaji kumnunua inatakiwa kutoa pauni milioni 35 ili mchezaji aweze kuachiwa huru. Na vile vile shirikisho la soka la pale nchini Norway limethibitisha kuwa mapato yote ya mchezo wa kufuzu kombe la dunia mwaka 2026 dhidi ya Israel itaweza kupelekwa kusaidia watu mayatima kule katika nchi ya Palestina. Na mwishowe Safari Alimasi Dilwe ni kwamba mahakama nchini Scotland imemhukumu kifungo cha miaka 3 na miezi 9 gerezani mchezaji wa klabu ya Spartans mara baada ya kukutwa na hatia ya kukosa ama ya kubaka binti mmoja mwaka 2024. Naweka nukta katika habari za michezo.
Radio Kivu Michezo Leo.
Asante sana Omari Makelele Ozil kwa habari hizo za michezo na ukipepea na namba yako 14 barabara. Msikilizaji, endapo ndio unakuja kujiunga nasi, nikumbushe kwamba unaendelea kuiregea sikio za Kiswahili ya Radio Kivu na tuko katika uchambuzi wa habari zetu katika lugha tukufu la Kiswahili kwenye masafa 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na hivi sasa tujielekeze katika mji jirani wa Uvira ambako suala la kusaini mkataba wa makubaliano ili kuruhusu jeshi la Rwanda kuingiza majeshi yake kwa ajili ya kusaka waasi wa FDLR haliwezi kukubaliwa na mkongomani yoyote. Ndivyo amesema hayo Andre Bya Dunia Mashaka, mmoja kati ya wanaharakati wa kisiasa jimboni Kivu ya Kusini. Maneno hayo ameyasema juu ya fununu zinazozagaa mitandaoni na ambazo zinataja kuwa Rwanda na Kongo warasaini makubaliano hivi karibuni yanayohusiana na swala hilo.
Effectivement ni unaona kama mambo mengi ambayo tunakuwa tuna vivre mu nchi, surtout politique ya mingi tunaianziaga kusikia ma réseaux sociaux, na ndio nakia kwa réalité, ndio natoka vérité. Kwa sasa hizo habari ziko zinasemekana, zilizunguruka sana kwamba kutakuwa ile ya kutraquer parce que kuko yenye walisigner iko kila mtu anajiengager. Rwanda alijiengager kwamba atalever ma mesures za sécurité zenye zilikuwa zinazuia FDLR siende kwake, na Kongo ikajiengager kwamba itafanya nguvu yote idésarmer ba FDLR. Kulikuwa kungali discussion kujua ba FDLR bako bangapi. Rwanda alisema kwamba na reconnaître que iko entre 1500 et 3000 hommes FDLR, mais Kongo ikasema kwamba na reconnaître que kuko 1500. Mais muma question zetu sisi comme analyste tutajiuliza ile 1500 iko wapi? Iko Fizi, iko Baraka, wala iko wapi? Eske banaweza kuwa fasi kwenye gouvernement najua kama uko fasi kwenye yoke banabafungia, batuambie tubatafute wazalendo wabakamate wawewe kwabo, olia kufaciliter ile mabitu yenye kesho taleta tena matatizo. Mais bon, gouvernement nasema vile hatujui kama baliconclure que faut Rwanda ke batafuta, on n'a pas encore ile maelema, tuko tunangoya. Mais yenye mimi najua kwamba Congo imeclaquer porte ni ile programme ya intégration économique Ya kusema kwamba ifo tuchangie mali yenye iko kumipaka.
Haiza kuhusu suala la nchi ya Rwanda na DRC kukubali kuchangia madini ya ardhini na nchi ya Rwanda kwa ajili ya ujirani mwema, Andre Bya Dunia Mashaka amejibu yafuatayo.
Nakumbusha tena watu kwamba depuis 2020, 2011 président wa France mweko condamné leo, mwe condamné bwana Sarkozy, alikuyaka Goma akasema kwamba mali ya Kongo haiko yetu sie wenyewe, ifo tuichangie na wenzetu wa Rwanda. Ile déjà ilikuwa ni signe ya kuonesha kwamba kuko kitu kiko kinajipréparer na njoo hii. Et c'est pourquoi niko naambia watu kwamba hii vita haiko vita tulizoea ma RCD ya kuanza leo inaisha après une année. Hii inaweza kuwa peut-être njo cartouche ya mwisho ya batusi yote mu république, ya batusi yote mu région na batusi yote mu monde entier, kusema kama ni occasion ya kukamata inchi. Et donc tukue makini sana, ile intégration économique inaweza, parce que gouvernement inapana condition que mbele isinye le document, il faut kwanza Rwanda atoke Mkongo. Mais Rwanda nasemaka que depuis ma négociation ya Nairobi nafasi ingine ma Angola hakuna nafasi ashaka itikia kama iko na basoda Mkongo. Alors mimi najiulizaga kama Rwanda nakatalaki hana basoda Mkongo, pourquoi Congo nashindwa kuétouffer M23 yenye iko considéré na Rwanda comme ni Bakongole? Pourquoi ne pas doter le wazalendo pour que wapige hiyo ma M23 itoke Mkongo kama Rwanda nakatala ki habako watu yake? Mimi niko naweza kama hatuangalii mzuri gouvernement yetu ni mambo.
Na hivi sasa tujielekeze huko Bukavu, mji ambao unashikiliwa kwa sasa na waasi wa M23. Mtu mmoja kufariki na visa vingi kuporwa ndio matokeo ya kitendo cha wizi wa kutumia silaha ulioendeshwa usiku wa siku ya kwanza wiki tunayo ndani ya kata la Panzi mjini Bukavu. Kwa jambo hilo, mashirika ya kiraia yakemea kualia juu kitendo hicho. Taarifa tunazo ni kwamba ilikuwa usiku wa manane ndipo kitendo hicho kimeripotiwa. Duru zetu zaongeza kuwa wahalifu hao ambao bado kujulikana waliendesha vitendo hivyo kwenye magala ya vyakula na maduka pa Bukavu.
Kata Panzi inaendelea kushambuliwa na wajangili ambao wanashikilia silaha. Hii magharibi ya siku ya kwanza tariki 6 mwezi huu na mwaka huu, wabandi ambao wanakuwa na silaha walisemer terreur ndani ya axe Mulengeza ya kwanza, précisément ndani ya avenue Kamagema ya kwanza na Mulume Munene ya kwanza. Na hiyo attaque ambayo ilifanyika ilikute maisha ya kijana mmoja ambaye anakuwa na miaka 22, anaitwa kwa jina la Moise Kanyabazi. Yeye ni kijana wa Watuta Kabungulu, anakuwa mkaaji wa Avenue Jamiro ya pili. Na waanga ama wajangiri hao walicibler nyumba nyingi sana na walianzia ndani ya dépôt ambayo wanauzisha ndani bunga, na hapo walipiller na kupiga responsable wa dépôt hiyo mbele ya kukimbia. Kwa hiyo insécurité inaonekana inakuwa juu sana ndani ya kata Panzi na kutransformer majamaa zinakuwa kama vile champ de bataille. Face ya hii situation tunatoa malalamiko kwa wakurugenzi wa province wafanye namna yote kukuwa intervention militaire kama vile intervention policière, kwani wakaaji wanakuwa wakiishi na oga kila siku ambayo inapita. Kwa hiyo tuna exhorte kwa population yetu aussi kucollaborer na service ya sécurité kwa ajili ya kutia mpaka kwa hii cas ya mainsécurité ambazo tunaendelea kuishi siku kwa siku ndani ya kata Panzi.
Tukamilishe uchambuzi wa habari zetu na huko Burundi ambako Burundi na Umoja wa Ulaya wameahidi kushirikiana kwa pamoja katika nyanja mbalimbali ikiwemo mchakato wa kurudisha amani DRC. Hayo yamebainishwa katika mkutano kati ya Waziri Mkuu wa Burundi na ujumbe wa Umoja wa Ulaya ukanda wa Maziwa Makuu. Burundi, Bukuru Elias.
Kuimarisha usalama na amani katika ukanda wa maziwa makuu ikiwemo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndiyo malengo ya mkutano kati ya waziri mkuu wa Burundi na mjumbe wa Umoja wa Ulaya katika ukanda wa maziwa makuu. Moise Nkurunziza, msemaji wa waziri mkuu, amefahamisha kuwa mjumbe huyo alitembelea na kambi ya wakimbizi ya raia wa DRC waliopo nchini Burundi.
Kubahwa umushikiranganji wa mbere wa leta y'Uburundi yaje guha umubonano intumwa idasanzwe y'Ubumwe bwa Burayi Mu bihugu vy'ibiyaga binini bisanzwe bigizwe ahanini n'Uburundi.
Waziri Mkuu wa Burundi amemaliza kufanya mazungumzo na mjumbe wa Umoja wa Ulaya katika ukanda wa Maziwa Makuu ambao unaundwa na nchi ambazo ni pamoja na Burundi, DRC, Rwanda na Uganda. Mojawapo ya vitu ambavyo wameweza kujadiliana ni katika kusaidia wakimbizi baada ya kuwatembelea maeneo ya Musenyi, ambapo amepongeza jinsi wakimbizi walivyopokelewa na maisha yao kwa ujumla. Waziri mkuu amesema milango iko wazi kwa Umoja wa Ulaya kusaidiana na kushirikiana na Burundi na wale wanaopenda nchi ya DRC iweze kupata amani. Pia waziri mkuu ameahidi kuwa nchi itafanya kila kinachowezekana kwa ajili ya kurudisha amani nchi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo Burundi itafanya hivyo kwani iliwahi kupitia katika changamoto ya kivita na amani kupatikana baada ya mazungumzo ambayo yalidumu kwa muda wa miaka 6. Burundi imekuwa msingi imara wa kurudisha amani katika nchi mbalimbali, hasa ukanda wa Maziwa Makuu, ambapo Burundi ilisaidia katika kurejesha amani nchini Somalia.
Tuja no kuyagarura, gufasha kugarukana n'umutekano inyuma y'akarere k'ibiyaga binini, nk'uko mubizi ko Uburundi bwafashije mu kugarukana amahoro mu gihugu ca Somalia.
Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Msikilizaji wangu, ni hapo ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa wewe ambao ulitutegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari, na shukuru vile vile jopo nzima la wariri wa habari wa Radio Kivu, akiwemo huyu Isaac Mulucha Shibe pamoja na mhariri mkuu Nikodem Kashindi Bon Samarite. Msikilizaji, aliyekuletea uchambuzi wa habari ni mimi Safari Almasi, upande wa pili nisaidiwa na Merci Mbelechi. Sina la ziada na kuaga nikisema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.